Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Hivi unafahamu kuwa nyumba inaweza kuhamishwa kwa lori kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Achana kabisa kuhamishwa kwa vibanda. Hapa nazungumzia nyumba kubwa kabisa, tena nyumba yenye ghorofa mbili. Tuende pamoja huko nchini San Francisco, ambako nyumba yenye miaka 139 ilihamishwa kwa lori. Mwandishi wa makala hii anaitwa Roda Makama na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Huko San Francisco, nyumba yenye umri wa miaka 139 ilihamishwa kutoka mtaa wa Franklin 807 kwenda mtaa mwingine kabisa, ambapo paliandaliwa kuwa makazi yake mapya. Ilikuwa ni nyumba yenye ghorofa mbili na madirisha makubwa hivi. Ilibebwa kwenye lori na kupelekwa huko ilikoandaliwa. Nyumba hiyo ilijulikana kama Victoria House au maarufu kama Englander House. Kwa historia ya nchi ya San Francisco, jambo la kuhamisha majengo hufanyika mara kwa mara, mtindo ambao huwavutia na kuwashangaza wananchi wake. Safari ya kuhamishwa kwa nyumba hiyo ilipangwa kwa miaka kadhaa hivi. Nyumba ya Victoria ilikuwa na vyumba 7 vya kulala na iliwekwa kwenye mtaa wa 635 Fulton. Vyumba vya kulala na mabafu yake bado viko imara na vina mbao za asili tangu karne ya 19. Hii inashangaza sana. Basi mhamishaji wa hiyo nyumba aliitwa Phil Joy. Yeye alisema kuwa kuhamisha nyumba sio kazi rahisi. Ilimpasa kupata vibali kutoka kwa zaidi ya watu 15 wa jiji, na aliongeza kwa kusema kuwa hatua hiyo ilikuwa ni ngumu sana, kwani sehemu ya kwanza ya safari hiyo kulikuwa na mteremko. Kwa hiyo lori iliyobeba nyumba hiyo ilipaswa kupita maeneo hayo ambapo ni hatari sana. Ilihitaji uangalizi mkubwa. Kuna gari maalumu la king'ora ambalo hupita kutoa taarifa na tahadhari kwa wananchi. Lori hilo lilikuwa likipita, wananchi hulipisha kwa ajili ya usalama wao na kupisha lori hilo lipite. Kwenye njia iliyopita lori hiyo, hatua hiyo haikuwa kazi rahisi, kwani ilihitaji uangalizi mkubwa sana. Njia za umeme, mita za maegesho na taa za barabarani ziliondolewa. Miti iliyokuwa karibu na barabara ilipunguzwa na alama za trafiki zilihamishwa. Mmiliki wa nyumba hiyo Tim Brown wa San Francisco ilimlazimu walipe dola karibu 400,000 hivi kwa gharama za kuhamisha mjengo huo. Kitendo hiki kilikuwa ni kama gwaride, kiliwavutia na kuwafurahisha watu wengi sana, ambapo walitoka majumbani mwao ili kuangalia jinsi lori linavyovuta polepole na kwa uangalifu mkubwa sana kuvuta nyumba hiyo kubwa ya kihistoria kupita mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine. Kihistoria inasemekana kuwa nchi hiyo mara nyingi sana nyumba huhamishwa na kwenda makazi mengine mapya. Hata hoteli kubwa pia huweza kuhamishwa kwa lori. Yani hii ni ajabu sana. Wahamishaji wa nyumba hiyo walisema kuwa nyumba kama hizi ni bora zaidi kuhifadhiwa kuliko kubomolewa. Mwaka 1906 Fairmont Hotel ilijengwa kwa kutumia tofali, na mwaka 1985 Fairmont Hotel ilihamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii inasemekana ndiyo safari kubwa na iliyokuwa na jengo zito zaidi iliyowahi kufanyika San Francisco katika uhamishaji wa majengo. Safari hiyo ilitumia siku 6 na wafanyakazi takriban 300 hivi mpaka kukamilika kwake.
Jengo hilo liliamuliwa lihamishwe na mamlaka ya nchi hiyo, ambapo kulikuwa na vikwazo vingi sana katika safari hii. Kwanza, jengo hili lilitakiwa kuvuka daraja lililokuwa kwenye mto San Antonio. Kabla ya hoteli hiyo kuhamishwa, nguzo zilizokuwa njiani ziliondolewa, mita za maegesho ziliondolewa, na daraja ambalo lilipaswa kusafirishwa nyumba hiyo liliimarishwa kwa gharama ya dola 350,000. Hoteli hiyo ilirekebishwa na kuwa na vyumba 47, ambapo mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 1986 ilianza kufanya kazi tena. Tukio hilo liliwavutia wengi sana na pia likaripotiwa na vyombo vingi vya habari na kutiwa kwenye kitabu cha Guinness of World Records kama hoteli nzito zaidi kuwahi kuhamishwa. Kwenye kitabu cha San Francisco Relocated kilichoandikwa na Diane Donovans, ameeleza kuwa kuhamisha nyumba ni sehemu inayojulikana sana na tena ni ya kihistoria huko San Francisco kwa sababu ya marekebisho ya mara kwa mara ya barabara, mitaa na laini za umeme. Na kingine ni kwamba nchi hiyo ina nyumba nyingi sana za redwood ambazo ni nyepesi sana. Hizi ni rahisi kuzihamisha, tofauti kabisa na nyumba za matofali. Wenzetu wameendelea sana. Kwao nyumba ikipigwa X, basi mmiliki akiwa na uwezo nyumba yake huihamisha. Lakini kwako ukipigiwa alama ya X, maana yake bomoa mwenyewe au itabomolewa. Basi nimekusogezea hiyo nyumba kubwa iliyowahi kuhamishwa kwa lori huko San Francisco. Mwandishi wa makala hii anaitwa Roda Makama na kwenye microphone ni Anas Hamad VOLDER bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili, Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Father Gate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti,